Meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga ALLY Shaban Kamwe naye aliongea na waandishi wa habari akiwa Kigali, Rwanda, baada ya kuwasili na msafara wa kosa zaidi ya 23, na alieleza furaha yao ya kuwa hapa Kigali, lakini kubwa malengo yao baada ya kushindwa kuingia makundi kwa muda mrefu. Anaamini huu ndio wakati wao sasa wa kufuta uteja na kuingia katika hatua ya makundi.
Fika Kigali, Rwanda, mapokezi haya ni makubwa, mashabiki wengi wametoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya nje ya Dar es Salaam, lakini wote wamekusanyika hapa. Binafsi kama uongozi wa Young Africans, kwanza mnajivunia kiasi gani kuona huu umati wa mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kushughulika na nyie kunako mchezo wa kesho?
Mimi kwanza nafikiri mengi mazuri kuhusu jambo hilo ameshazungumza rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, na kama ningetakiwa kuongezea kitu kwenye hilo ningetoa tu shukrani zangu za dhati kwa wanachama na mashabiki ambao wameitikia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanasafiri kuja Kigali. Na hawa sio wote. Bado kuna wanachama kutoka Bukoba hawajaingia bado. Tuna wanachama hapa zaidi ya 2000 ambao kwa taarifa zao rasmi zipata wataingia hapa kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki na wanachama Young Africans. Hicho walichokifanya kimeweka historia. Tumekuwa klabu ya kwanza barani Afrika kuenda mchezo wa away na idadi kubwa mashabiki namna hii. Kwa hiyo walichokifanya hichi kimeiheshimisha klabu yao, lakini pia kimeitangaza zaidi klabu yetu kwenye bara la Afrika. Tunaonekana sasa tunaposema sisi tuna mashabiki bora, mashabiki bora waonekana kwa vitendo. Kufika hapa kwenye maeneo yaliyotoka hakuna aliyekuja bure. Kila mtu kachangia kiwango chake. Wako waliotoa 150,000, wako waliotoa laki, wako waliotoa 50,000. Lengo ni kuhakikisha wanakuja kuisupport klabu yao. Hiyo hela wangeweza kutumia kwenye vitu vingine, lakini kwa sababu Yanga imetangulia kwenye mioyo yao, wakasema hapana, wasafiri waje kuiunga mkono timu yao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tuwaahidi kesho ni siku ya mapambano. Imekuwa wakati mzuri kwetu kwa sababu tuna muda kidogo hatujacheza hatua makundi. Kwa hiyo imekuwa wakati mzuri kutengeneza atmosphere hii kwenye mchezo muhimu kama huu.
Ali, pengine ni siku bora sana kwa rais wa klabu ya Young Africans. Maneno yake yote ambayo ameongea siku hii ya leo yametoka na tabasamu kubwa sana. Pengine katika umati huu kitu gani hasa rais kimemfanya aongee kwa furaha na tabasamu baada ya kuona mwitikio huu?
Hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wananchi. Na kama ni klabu ya wananchi, unapokuwa unaongoza klabu ya wananchi alafu wananchi wakaitikia kwa kiwango hiki, maana yake wewe kiongozi wao wananchi unajisikia raha. Ni kama unaongoza taasisi ambayo iko na umoja, iko na upendo na watu wanashirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo rais wa klabu ya Young Africans ofa aliyoitoa ya kununulia ticket mashabiki wote ambao wamesafiri kutoka Kigali, kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza na sehemu tofauti tofauti kuja hapa ni ofa ambayo ni kubwa, lakini naamini haifikii kile ambacho wanachama hawa wamejitoa kuja hapa. Wametumia hela nyingi, wametumia muda mrefu njiani. Kwa hiyo kama kuna zawadi ambayo Yanga inabidi tuwapatie wanachama hawa ni matokeo mazuri siku ya kesho. Kwa hiyo rais ametoa ticket, wataingia uwanjani, lakini deni kubwa la umati huu lipo wakina Maxi, lipo wakina Pacome, lipo wakina Skudu. Hawa ndio watu ambao wanachama hawa wamekuja kuwakabidhi deni. Itakuwa jambo la kusikitisha sana kama umati huu ukaingia kesho uwanjani alafu ukatoka na simanzi. Tunafahamu mpira na matokeo ya kushangaza, lakini tunaamini deni hili hapa kwa uwezo wa wachezaji wetu tunakwenda kupambana, tutapata matokeo mazuri. Sauti yangu inazidi kuisha, nitashindwa kuongea na watu.
Lakini umesema ukitoka hapa unaenda kwenye burudani ya nje ya uwanja.
Hii ya ndani ni kesho. Kuanzia sasa hivi wanachama wanaandikisha majina yao, alafu tunakwenda kuwatafuta wanachama wenzetu wa Yanga walio Kigali. Lazima tujuane.
Amkapate.
Tunakwenda kutafuta wanachama wetu wa Yanga wengine waliokuwa mitaani mpaka tujuane.
Lakini mji hujui. Hujui mji.
Tutajua humu ndani tutafika, usiwe na wasiwasi.
Basi kila la heri.
Shukrani sana.